Jambo mtazamaji wa Vision Media TZ, kama kawaida tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali kwenye siasa, uchumi, jamii, michezo na kadhalika. Tumekutana tena na kada wa Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Manyara, Comrade Raymond John, na nipo naye hapa leo. Tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Karibu sana Comrade, tuanze kuzungumzia maadhimisho haya kwa mwaka huu. Unaweza kukizungumziaje Chama cha Mapinduzi kwa awali?
Asante sana ndugu mwandishi, asante sana. Chama cha Mapinduzi tunaadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwake. Kauli mbiu ya kwetu, shiriki uchaguzi kiuadilifu, kwa uadilifu na kazi iendelee. Maana yake ni nini? Shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Sisi CCM tunajipanga kwa ajili ya uchaguzi wa 2024 25. Kwa maana hiyo tutashiriki 24 kwa uadilifu na 25 kwa uadilifu zaidi.
Labda kwa ufupi tukianza hapo Comrade, unaweza kuizungumziaje CCM ya miaka 47 sasa ambayo iko chini ya mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na safu yake kwa ujumla?
Naizungumza CCM ya mafanikio. Naizungumza CCM ya miaka 47 ya kuzaliwa kwake na mafanikio ya CCM kwa miaka 47. Kaka, unaona kazi kubwa inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wetu. Kazi kubwa hii ni mafanikio ya CCM. Kwa hiyo tunapoadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa, pia tunaadhimisha miaka 47 ya mafanikio ya Chama cha Mapinduzi. Unaona mwenyewe kazi inayofanyika hapa kaka. Jana umeona kazi iliyofanyika pale Mbuli kuelezea utekelezaji wa ilani. Kesho tunaadhimisha kimkoa, tunaadhimishia Simanjiro. Nataka watu wa Manyara wote wafike pale Simanjiro, watu wa mikoa ya karibu wafike pale Simanjiro wakasikie CCM imefanya nini Manyara.
Kwa sababu tupo katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na tumemsikia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezungumza hivi juzi kwamba anatamani uchaguzi ufanyike kwa uadilifu kama kauli mbiu ambayo inazungumza kwenye maadhimisho ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Wewe kama wewe unaweza kutoa ujumbe gani kuhusiana na huu uadilifu ambao umetajwa kwenye Chama cha Mapinduzi?
Mama Samia ni mwadilifu. Mama Samia anaamini Watanzania ni waadilifu. Hivyo basi kauli mbiu hii ni yeye ndo ameitoa kwamba watu washiriki kwa uadilifu. Sisi CCM tunashiriki kwa uadilifu kwa sababu moja, mafanikio yetu ni makubwa. Kwa hiyo uadilifu huu wa mafanikio yetu ndio yatupeleka kwenda kwenye uchaguzi, na tunawashauri wenzetu washiriki na wao kiuadilifu, kwa sababu unajua hapa chaguzi ni mbili kaka. Chaguzi ni mbili, kwamba kuna uchaguzi ndani ya chama ambaye sisi chama tutachagua wagombea wetu alafu tutawapeleka kwenye serikali kuu, na huu uadilifu ambao tunaozungumzia ni ndani ya chama na nje ya chama. Kwa hiyo uchaguzi ni mbili na zote tunawashauri watu washiriki kiuadilifu.
Comrade Raymond, umekuwa ukitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na mitandao mbalimbali kule kwenye magrupu ya vyama pia. Watu wengi wanajiuliza Comrade hana cheo chochote, lakini amekuwa akizungumza sana mambo ya chama. Kuna asiri gani hapa zaidi?
Kaka, siri namba moja ni uzalendo wa chama, lakini namba mbili ni uzalendo wa taifa langu. Mimi ni mzalendo namba moja. Kuna watu majukumu yao wanaweza akawa ndio haya ya kusema leo chama kimefanya hivi, kesho chama kimefanya hivi, lakini ndugu yangu, unaona hawatoki ofisini kwenda site kuonyesha kazi zinazofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi siri yangu ni uzalendo. Nimeamua kutoka ndani, kutoka kwenye mihangaiko yangu na kuonyesha kazi kubwa inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wangu wa Manyara. Ukijaribu kuangalia kwa maeneo ambayo yanapita, kila mahali unakuta mabilioni ya pesa yamemwagwa. Kwa hiyo najitolea uzalendo wangu, nachukua Utanzania wangu, nachukua CCM wangu kwenda kuonyesha kazi zinazofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kaka. Kwa sababu gani? Kwanza, kazi hii anayoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan si kazi ya kawaida, si kazi ya kitoto, ni kazi ambayo inapaswa kuheshimiwa, na heshima moja ya kumrudishia mama ni kumuonyesha na kumshukuru. Kwa hiyo mimi nimeamua kujitolea kufanya hivyo. Mamlaka husika ikiniona napaswa kutumika kama hivyo ulivyoniuliza, mamlaka itahusika. Lakini kwa sasa natoa moyo wangu kuonyesha shughuli hizi zinazofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na kama haitoshi, kesho utaona kivumbi pale Simanjiro kama ulivyoona kivumbi jana pale Mbulu. Tutaonyesha kwamba mama amefanya hivi. Simanjiro pale mzee, mambo ni bam bam. Babati mjini hapo unaona barabara za lami kila mahali. Angalia bwawa kama hili, ni hela za Dr. Samia Suluhu Hassan zimetumika kusafisha ziwa kama hili. Leo wavuvi wanajivunia ziwa hili. Ukijaribu kuangalia barabara huku mitaani, lami kila mahali. Pale Simanjiro mambo ni bam bam. Ukifika usiku Simanjiro hautofautishi na Toronto, hautofautishi na Paris, taa kila mahali, hautofautishi na Cape Town. Kwa hiyo tuna lazima tuonyeshe hizi shughuli zinazofanywa kwa uzalendo, japo kuna watu ambao wao wanadhani ni majukumu yao, lakini hawayafanyi. Kwa hiyo mimi mzalendo nimeamua kutoka nje na kufanya hivyo, japo tukishirikiana nafikiri kazi itaenda mbele zaidi.
Kwa kumalizia, kumekuwa na ziara kubwa ya Comrade Paul Makonda na jana ilikuwa ni maadhimisho ya kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria. Tulisikiliza hotuba za mahakama wakati rais yuko Dodoma pale, wakasema wameona kwenye kero ambazo wanapokea sana Mwenezi Makonda zimekuwa kero nyingi sana kuliko kwenye mahakama. Unafikiri ni kwa nini watu wanakimbilia kwa viongozi kuliko kwenda kwenye hizi mahakama zenyewe?
Paul Makonda ni msemaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndio msemaji, amepewa mamlaka hayo na mamlaka husika. Kwa hiyo wanapomkimbilia pale, Paul atasema kwa niaba ya chama. Akisema kwa niaba ya chama, ina maana ni maelekezo. Kwa hiyo wanaamua kumkimbilia ndugu Paul kama mtu ambaye anaweza kutoa maelekezo sehemu yoyote na maelekezo yakafika, si maelekezo ya Paul, haya ni maelekezo ya chama. Kwa hiyo ukimuona Paul ananguruma, ujue chama ndo kimenguruma. Kwa hiyo ni vizuri na ni zaidi kila mahali ambapo chama ikipo. Unajua, ngoja, kuna kitu kimoja watu hawakijui. Alipo katibu wa CCM wa chama ndipo ilipo serikali husika. Chama cha Mapinduzi kimeituma serikali kazi. Ukimwona katibu wa CCM tawi, ujue afisa mtendaji wa kijiji au mtaa yupo hapo. Ukimuona katibu wa CCM kata, hapo yupo mtendaji wa kata, diwani na kadhalika. Ukimuona katibu wa CCM mahali, ujue chama na serikali kipo, utamwona mkuu wa wilaya yuko hapo, kwa sababu yeye ndio ana mamlaka yote. Ukimuona katibu wa CCM mkoa, ujue mkuu wa mkoa yuko hapo. Wale watu wanafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo chama chenyewe kazi yake ni kutoa maelekezo. Kwa hiyo wanapomkimbilia Paul, Paul ndo msemaji wa chama taifa. Ina maana yeye ndo anasema kwa niaba ya rais. Akiamua kusema hiki, ujue chama ndo kimemtuma, hakurupuki.
Kwa hiyo kwa maana hiyo watu wanakuwa hawana imani sana na hizi mahakama au inakuwaje?
Watu wana imani na mahakama. Watu wana imani na mahakama kwa sababu ni chombo ambacho kimewekwa ili kiaminiwe. Kwa hiyo wanapoamua kukimbilia pale, wanafikiri na ndivyo inavyokuwa, msaada unaenda kwa haraka. Unajua kaka, tusifichane, ukiritimba ni mwingi sana, lakini sauti ya chama ikisikika lazima mambo yaende vizuri. Sauti ile ikisikika lazima, na unaona sasa hivi mambo yanaenda. Alipita hapo Manyara, unaona sasa hivi mambo yanavyoendelea. Ni vizuri kwamba chama kimesema, na Paul ni mtu wa maamuzi, tofauti na watu wengine waliomtangulia. Paul akisema anaamua hapo hapo, sio baadaye baadaye, hapana. Ule amekalia kiti vizuri na amejaa.
Nini wito wako kwa wananchi na wapinzani wote ama wapenzi wa Chama cha Mapinduzi kumalizia maadhimisho haya ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi?
Chama cha Mapinduzi kwa sababu tunaadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa, lakini pia tunaadhimisha miaka 47 ya mafanikio. Na washauri ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi waendelee kumuunga Dr. Samia Suluhu Hassan, waendelee kuiunga Chama cha Mapinduzi mkono, na hata wapinzani waje CCM, tujenge nchi, waachane na haya mambo ambayo hayajengi nchi, tujenge nchi yetu ni moja. Unajua, akiinuka siku moja msajili wa vyama vya siasa akaamua kufuta msamiati CCM, akaamua kufuta msamiati sijui Chadema, akaamua kufuta msamiati ACT, CUF na kila kitu, msamiati Utanzania utabaki. Sisi ni Watanzania, warudi tujenge nchi yetu, tujenge maendeleo ya taifa letu la kizazi na kizazi. Huu ni wito wangu kwao kaka. Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa mfano. Ule nyie mnamuita mama wa Tanzania, mimi namuita mama wa Afrika na mama wa dunia. Mambo anayafanya ule mama macho yangu hajawahi kuona. Ndio maana nasema ule mama yuko, kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Watu kama wale kaka hawazaliwi kila siku. Watu kama Dr. Samia Suluhu Hassan hawapatikani kila mahali, amepatikana Tanzania. Ni jukumu letu kujivunia. Ni tunu Mungu aliyotutunukia. Lazima tumshukuru Mungu, hatutoichezea bahati ya kuwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.